Katika kaunti hiyo imeanzisha huduma kwa wananchi kwa kuanzisha mradi wa ujenzi wa vibanda vya waendeshaji bodaboda eneo hilo kutokana na changamoto walizokuwa wakipitia. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Daktari Goerge Ogochi, huduma hizo zitaboresha ushirikiano kati ya wanafunzi na jamii, huku shule hii ikipongezwa kwa juhudi mbalimbali ikiwemo kusafisha maeneo hayo, kutembelea watoto yatima na mengine kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya shule hiyo na jamii.
It is really very tricky, especially when you look at these very harsh economical situations, especially in our schools and everywhere. But I want to applaud the management of this institution for their prudency in terms of financial management. We have been able to save from the parents, it is a saving from the parents' levy that we normally receive. And apart from what we have been able to do internally, we decided that we can also get to the community and try to do something for them. So it is actually purely from parental savings.
Tulikuwa tumenyeshewa siku nyingi sana na kupigwa jua, lakini wakati mwalimu mkuu alipofika tukaenda tukamuongelesha, akaja akatuchangia kibanda. Tumeshukuru sana na tutakuwa tunashirikiana na shule bega kwa bega
ili tufanye kazi nzuri na tusaidie wananchi. Na tunashukuru principal kwa kutuchangia hizi vibanda na komiti yako yote.
Most of our members of the community, a number of them elderly, used to go very far, about 5 kilometers, to fetch for water during sunny or when there's no rain. But now they have benefited from the school. And again, our school has also created an environmental club, which is very active, and every month we go out to clean our environment around the school, within the school and around the school.